Hujambo, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa duniani, vita kati ya Israel na Hamas, lakini pia hapo hapo kuna vita kati ya Israel na Hezbollah, vita ambavyo bado havijawa rasmi, lakini bado pande zote mbili zimekuwa zikisonga mbele na kuzidi kushambuliana, na muda wowote tunaweza tukashuhudia vita vya pande zote mbili vikihalalishwa. Na tunafahamu ya kwamba serikali ya Israel imethibitisha ya kwamba ombi la kuivamia Lebanon, yaani ruhusa tayari ishaidhinishwa na kuthibitishwa. Kwa hiyo muda wowote wanaweza wakaivamia, lakini wakati hayo yakiendelea bado kwa upande wa kusitishwa kwa vita kunaweza kukawa ni kugumu sana. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema vita vitaendelea hata kama makubaliano ya kusitisha mapigano yatakubaliwa na Hamas, lakini wao kwa upande wao vita bado vitaendelea. Wengi wanasema ya kwamba Netanyahu ana maslahi mapana mno na vita hivi kwa sababu tu ya kwamba anahofia vitu vingi mno vinaweza vikatokea endapo vita hivi vikimalizika, na sababu kubwa ni kwamba anaweza akaondolewa madarakani na kufunguliwa kesi ambazo zinamkabili, na moja kati ya kesi kubwa ambayo inamkabili ni katika mahakama ya ICJ ya mauaji ya kimbali, vita ambavyo vinaendelea katika ukanda wa Gaza, idadi ya watu zaidi ya 37,000 wakipoteza maisha. Hii ni kesi kubwa ambapo tulishuhudia South Africa na mataifa mengine wakifungua kesi na kutaka viongozi wakubwa wa Israel kukamatwa. Lakini pia ana historia ya kutaka kubadilisha katiba ya Israel. Kwa hiyo anaegemea upande wa vita na kutaka vita viweze kuendelea ili aweze kuendelea kusalia madarakani. Wengi wanaamini hivyo, na tumeshuhudia ni juzi kati hapa Rais wa Marekani Joe Biden aliweza kuzungumzia pendekezo la kusitisha vita kwa awamu tatu. Katika awamu tatu hizo, moja ni kubadilishana mateka, yani kubadilishana mateka wa ambao wanashikiliwa na Hamas pamoja na wafungwa wa Kipalestina ambao wanashikiliwa katika jela za Israel. Lakini awamu ya mwisho ni kuhakikisha ya kwamba Gaza inatengenezwa upya, yaani miundombinu na uharibifu mkubwa ambao umetokana na vita hivi katika ukanda wa Gaza, basi kila kitu kinarejea kuwa katika hali yake. Lakini hayo yote yakiendelea, kwa upande wake Benjamin Netanyahu anasema kwamba wao wataendelea na vita hata kama makubaliano ya kusitisha mapigano yatakubaliwa na Hamas. Karibu ambatana nami kiundani zaidi tuweze kuangalia taarifa hii ambapo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedokeza kwamba yuko tayari kwa makubaliano ya sehemu ambayo yatawezesha kurejea kwa baadhi ya mateka ambao bado wanazuiliwa huko Gaza, hata kama sio wote. Hata hivyo, alikariri kwamba hatakubaliana na makubaliano yoyote ambayo yanaainisha kumalizika kwa vita vya Israel dhidi ya Gaza, licha ya madai ya hapo awali ya Marekani kwamba mapendekezo ni pendekezo la Israel litakuwa njia ya kukomesha mashambulizi hayo. Lengo ni kuwarudisha waliotekwa nyara na kung'oa utawala wa Hamas huko Gaza, alisema katika mahojiano na chombo cha habari cha Israel Channel 14 siku ya Jumapili. Makumi ya maelfu ya Waisrael wameandamana mara kwa mara dhidi ya Netanyahu na serikali yake wakitaka uchaguzi wa mapema na makubaliano ya kuwarudisha mateka. Mwezi uliopita, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza pendekezo la kusitishwa kwa mapigano ambalo litapelekea kusitishwa kwa mapigano kwa muda wa wiki 6 pamoja na kuachiliwa kwa baadhi ya mateka wa Israel huko Gaza na wafungwa wa Kipalestina ambao wanashikiliwa katika jela za Israel. Mabadilishano haya yatawezesha mazungumzo ya kusitisha mapigano ya kudumu. Wakati maafisa wa Marekani wakisisitiza kuwa Israel ndiyo iliyoidhinisha pendekezo hilo, maafisa mbalimbali wa Israel akiwemo Netanyahu wameahidi kuendelea na mapigano hadi Hamas itakapoangamizwa na wamekataa kuidhinisha hadharani kikamilifu. Netanyahu pia aliambia Channel 14 kwamba mashambulizi ya kijeshi ya Israeli katika mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah yalikuwa karibu kumalizika.
Awamu kali ya mapigano dhidi ya Hamas iko karibu kumalizika, alisema. Haina maana kwamba vita vinakaribia kuisha, lakini vita katika awamu yake kali vinakaribia kumalizika huko Rafah. Hamas ilisema matamshi ya Netanyahu yanaonyesha kuwa Israel haitafuti makubaliano ya kusitisha mapigano, bali inatafuta kununua muda wa kuendeleza vita vya maangamizi dhidi ya Gaza. Sasa ni wazi kuwa ulimwengu kwamba Netanyahu ndiye anayekataa na kuzuia makubaliano yaliyopendekezwa katika hotuba ya Rais wa Marekani Joe Biden na azimio la hivi karibuni la Baraza la Umoja wa Mataifa, sio Hamas. Izzat al-Rishq, afisa mkuu wa kundi hilo, alisema katika taarifa yake siku ya Jumatatu. Mpira sasa uko kwenye mahakama ya mhalifu wa vita Netanyahu. Utawala wa Marekani lazima uondoe kifuniko cha ukimya na upendeleo na kumshinikiza Netanyahu na serikali yake kukomesha uchokozi. Netanyahu katika mahojiano yake ya kwanza na chombo cha habari cha Israel tangu vita vya Gaza kuanza, kwa mara nyingine tena alikataa wazo kwamba mamlaka ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na ya Ukingo wa Magharibi inaendesha Gaza badala ya Hamas. Tunataka pia kuunda utawala wa kiraia ikiwezekana na Wapalestina wa ndani na labda kwa usaidizi wa nje kutoka nchi za kanda kusimamia utoaji wa misaada ya kibinadamu na baadaye masuala ya kiraia katika ukanda huo. Mwisho wake kuna mambo mawili ambayo yanapaswa kutokea. Moja, tunahitaji kuondolewa kwa kijeshi na ni jeshi la Israel, na mbili, kuanzishwa kwa utawala wa kiraia. Ukanda wa Gaza umekumbwa na vita vya zaidi ya miezi 8 tangu shambulio lililoongozwa na Hamas dhidi ya Israel na kusababisha vifo vya watu 1,200 huku makumi ya watu wakiwa bado mateka huko Gaza. Mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko Gaza tangu wakati huo yameua takribani watu zaidi ya 37,000 kulingana na Wizara ya Afya ya eneo la Palestina. Lakini wakati huo huo tunafahamu ya kwamba mapambano kati ya Israel na Hezbollah huko Lebanon, mpakani mwa Israel na Lebanon, yamekuwa ni makali sana. Akizungumzia kuhusu hilo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema hivi karibuni wanajeshi watatumwa kwenye mpaka wa kaskazini na Lebanon, lakini kwa mazumuni ya kujihami. Baada ya awamu kali kukamilika, tutakuwa na uwezekano wa kusonga sehemu ya vikosi kaskazini, na tutafanya hivi kwanza kabisa kwa mazumuni ya kujihami na pili kuwaleta wakazi wetu waliohamishwa nyumbani, Netanyahu aliiambia Channel 14. Tukiweza tutafanya hivi kidiplomasia, ikiwa sivyo tutafanya kwa njia nyingine, lakini tutawaleta wakazi nyumbani, alisema hivyo. Makumi ya maelfu ya raia wameyakimbia makazi yao kutoka kaskazini mwa Israel na kusini mwa Lebanon ambako kumeshuhudiwa kurushiana risasi karibu kila siku kati ya wanajeshi wa Israel na wapiganaji wa Hezbollah wa Lebanon tangu vita vya Gaza kuanza. Yaani vita vimeanza tarehe 7 Oktoba baada ya shambulio ambalo lilifanywa na kundi la wanamgambo wa Hamas huko Israel. Baadaye tukashuhudia jambo kama hilo likitokea tarehe 8 baada ya Israel kuanza kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi katika ukanda wa Gaza, nao Hezbollah wakaanza mashambulizi mpakani na Lebanon kuwaunga mkono Hamas, lakini pia nao wakisisitiza ya kwamba wataacha kushambulia pale tu endapo Israel itaamua kuondoa wanajeshi wake na kuacha kuishambulia Gaza. Kubwa kama tulivyoshuhudia ni Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anasema hatakubali makubaliano ambayo yatamaliza vita huko Gaza, kujaribu pendekezo la hivi karibuni la usuluhishi. Ni jambo ambalo unajiuliza ana malengo gani haswa Netanyahu, na ni kwa nini anahimiza ya kwamba wao wataendelea na vita hata kama Hamas watakubali kusitisha vita. Katika mahojiano yaliyotangazwa Jumapili jioni kwenye Channel 14 ya Israel, kituo cha kihafidhina kinachomuunga mkono Netanyahu, kiongozi huyo wa Israel alisema amejitayarisha kufanya makubaliano ya sehemu hii, siyo siri ambayo itaturudishia baadhi ya watu, akimaanisha kwa takriban mateka 120 ambao bado wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza, lakini Tumejitolea kuendeleza vita baada ya hapo ili kukamilisha lengo la kuwaondoa Hamas. Siko tayari kuachana na jambo hilo. Maoni ya Netanyahu hayakupotoka sana kutoka kwa kile alichosema hapo awali kuhusu masharti yake ya makubaliano, lakini zinakuja katika wakati nyeti, huku Israel na Hamas zikionekana kusonga mbele zaidi juu ya pendekezo la hivi punde la kusitisha mapigano na zinaweza kuwakilisha kikwazo kingine kwa wapatanishi wanaojaribu kumaliza vita hivi. Na maoni ya Netanyahu yalitofautiana sana na muhtasari wa mpango huo ulioelezewa kwa kina mwishoni mwa mwezi uliopita na Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye aliweka mpango huo kama wa Israel na ambao baadhi ya Israel wanautaja kama mpango wa Netanyahu. Matamshi yake yanaweza kuzorotesha zaidi uhusiano wa Israel na Marekani. Mshirika wake mkuu ambayo ilianzisha msukumo mkubwa wa kidiplomasia kwa pendekezo la hivi punde la kusitisha mapigano. Kwa hiyo uhusiano unaweza ukazorota, lakini kubwa ni kwamba mpango huo wa awamu tatu ungeleta kuachiliwa kwa mateka waliosalia badala ya mamia ya Wapalestina waliofungwa na Israel. Lakini mizozo na kutokuaminiana kunaendelea kati ya Israel na Hamas kuhusu jinsi mpango huo unavyotekelezwa. Hamas imesisitiza kuwa haitawaachilia mateka waliosalia isipokuwa kutakuwa na usitishaji wa kudumu wa mapigano na uondoaji kamili wa vikosi vya Israel kutoka Gaza. Wakati Biden alitangaza pendekezo la hivi karibuni, alisema lilijumuisha zote mbili. Kwa hiyo nao hawapo tayari kuachilia mateka mpaka usitishaji na uondoaji kamili wa vikosi vya Israel kutoka Gaza. Lakini Netanyahu anasema kwamba Israel bado imejitolea kuharibu uwezo wa kijeshi na utawala wa Hamas na kuhakikisha kuwa haiwezi tena kufanya shambulio la mtindo wa Oktoba 7 mwaka jana, kuondolewa kamili kwa vikosi vya Israel kutoka Gaza, ambapo uongozi wa juu wa Hamas na sehemu kubwa ya vikosi vyake bado viko sawa, bila shaka kungeacha kundi hilo likidhibiti eneo hilo na kuweza kushambulia tena. Katika mahojiano hayo, kama nilivyokuambia, Netanyahu alisema awamu ya sasa ya mapigano inaisha na hivyo kuweka mazingira kwa Israel kutuma wanajeshi zaidi katika mpaka wake wa kaskazini ili kukabiliana na kundi la wanamgambo wa Lebanon la Hezbollah katika kile ambacho kinaweza kufungua uwanja mpya wa vita. Lakini alisema hiyo haimaanishi kuwa ni vita vya Gaza vimekwisha na wanakwenda kuanza vita na Hezbollah, lakini wao wanapeleka wanajeshi kwa ajili ya kuongeza ulinzi zaidi. Siku ya Jumatatu, waziri wa ulinzi Yoav Gallant alijadili mvutano kwenye mpaka na Lebanon wakati wa safari yake ya kwenda Washington, na Amos Hochstein, mshauri mkuu wa rais wa Marekani Joe Biden, alirejea maoni ya Netanyahu kwamba vita vya Gaza vinapita kwenye hatua mpya ambayo inaweza kuathiri migogoro mingine ikiwa ni pamoja na Hezbollah. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alimwambia Gallant kwamba ni muhimu kuepuka kuzidisha mzozo katika Mashariki ya Kati na kutafuta azimio ambalo linaruhusu familia zote za Israel pamoja na Lebanon kurejea makwao. Lakini Israel inakaribia kusambaratisha brigedi za kijeshi za Hamas katika mji wa kusini wa Rafah na inadumisha udhibiti kamili juu ya ukanda wa Philadelphia, eneo la kimkakati la Bufa kwenye mpaka wa Gaza na Misri. Mkuu wa kijeshi wa Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi alisema Israel inasema ukanda huu umejaa vichuguu ambavyo Hamas hutumia kusafirishia silaha na bidhaa nyinginezo. Halevi alisema udhibiti wa Israel juu ya eneo hilo la Bufa utakomesha jambo hilo. Wakati wa awamu ya wiki 6 ya pendekezo la kusitisha mapigano, pande hizo mbili zinapaswa kujadiliana kuhusu makubaliano ya awamu ya pili ambayo Biden alisema yatajumuisha kuachiliwa kwa mateka wote waliosalia wakiwemo wanajeshi wa kiume na kujiondoa kabisa kwa Israel kutoka Gaza. Mapigano ya muda ya kusitisha mapigano yangekuwa ya kudumu. Hamas inaonekana kuwa na wasiwasi kwamba Israel itaanzisha tena vita mara tu mateka wake walio hatarini zaidi watakaporudishwa, na hata kama haitafanya hivyo, Israel inaweza kutoa madai katika hatua hiyo ya mazungumzo ambayo hayakuwa sehemu ya makubaliano ya awali na hayakubaliki kwa Hamas, na kisha kuanzisha tena vita wakati Hamas itakapo yakataa. Matamshi ya Netanyahu yaliimarisha wasiwasi huo baada ya kurushwa hewani. Hamas walisema waliwakilisha uthibitisho huo na shaka Wa kukataa kwake mpango huo unaoungwa mkono na Marekani ambao pia uliungwa mkono na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tumalize hapa katika taarifa yake Jumapili jioni ya mahojiano marefu ya televisheni ya Netanyahu, kundi la wanamgambo wa Palestina lilisema msimamo wake ni tofauti na kile utawala wa Marekani ulisema Israel imeidhinisha. Kundi hilo lilisema msisitizo wake kwamba makubaliano yoyote yanapaswa kujumuisha usitishaji wa kudumu wa mapigano na uondoaji wa vikosi vyote vya Israel kutoka ukanda wa Gaza. Ni hitaji lisiloepukika kuzuia majaribio ya Netanyahu ya kukwepa, kudanganya na kuendeleza uchokozi na vita vya maangamizi dhidi ya watu wetu. Na Netanyahu alijibu, na katika taarifa kutoka ofisi yake alisema Hamas ilipinga mpango huo. Alisema Israel haitajiondoa kutoka Gaza hadi mateka wote 120 warejeshwe. Hamas ilikaribisha mutasari mpana wa mpango wa Marekani, lakini kapendekeza kile ilichosema ni marekebisho. Wakati wa ziara katika kanda hiyo mapema mwezi huu, Blinken alisema baada ya matakwa ya Hamas yanatekelezeka na mengine hayafanyiki bila kufafanua. Lakini kubwa ni Netanyahu kwa upande wake anasema kwamba mpango wa kusitisha vita kwao haupo kabisa. Niliache kwako pia utuachie maoni yako, lakini tunaendelea kuchimba taarifa nyingi kiundani zaidi na zote tutakuhabarisha hapa, lakini ningependa sehemu ya comment section ni sehemu pekee ambayo unaweza ukatuachia maoni yako na kutafakari na kutupa fakti kuhusiana na vita hivi. Unadhani ni kwa nini Netanyahu anataka kuendeleza vita hivi? Lakini pia niliona kuna komenti moja mtu alitoa maoni yake kwamba Iran kutaka kuingia katika vita dhidi ya Israel baada ya kudai ya kwamba Israel wakijaribu tu kuivamia Lebanon basi watakutana na kitu kizito. Akasema ya kwamba Iran bado wana wasiwasi na hawaelewi kifo cha rais wao kimetokea ghafla na imekuwaje. Wanaamini ya kwamba Israel walihusika, hivyo wanalipiza kisasi kupitia Hezbollah. Ni fakti fulani ambayo ukikaa chini ukitafakari unaweza kuona kama ni sawa, lakini niliache kwako, tuachie maoni yako na mtazamo wako, na kwa taarifa nyingi zaidi endelea kuwa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.